Swali la Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Uliza swali lako Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Chalinze naomba swali langu lipate majibu ya serikali. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, majibu ya swali hilo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge wa Chalinze kama ifuatavyo. Bonde la Ruvu ni moja kati ya mabonde yanayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji ambacho kinasaidia uhakika wa chakula na kukabiliana na changamoto ya usalama wa chakula. Serikali imeainisha takriban skimu 21 zenye eneo la ukubwa wa takriban hekta 85,075 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji katika bonde la Ruvu katika mikoa ya Morogoro na Pwani. Aidha, jumla ya hekta 1284 zimeendelezwa kwa kuwekewa miundombinu ya umwagiliaji na wakulima wanatumia eneo hilo kwa ajili ya uzalishaji wa mazao ya kilimo. Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imepanga kuendeleza ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji katika skimu zote zilizopo katika bonde la Ruvu kama zilivyoainishwa katika mpango wa maendeleo wa mwaka 2018 wa umwagiliaji. Aidha, utekelezaji wa mpango huo umeshaanza katika skimu za Tulo, Morogoro DC, Msoga, Bagamoyo DC, Kwala, Kibaha DC na Bagamoyo.
Mheshimiwa Ridhiwani, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa na serikali, lakini nataka nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa ni lini serikali itakuja na mkakati ulio mzuri zaidi, ukiangalia kwamba maji yanayopotea katika bonde lile ni mengi sana na ile tija ya kilimo haipatikani katika lile ambalo tunaita usalama wa chakula katika nchi yetu?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Kilimo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Ridhiwani. Ni kweli kwamba utilization level ya Ruvu na mito mingine mikubwa katika nchi yetu haijafikiwa kiwango ambacho tunakitarajia na tunachokiexpect. Lakini hatua tulizochukua sasa hivi katika mpango wa umwagiliaji wa mwaka 2018 ambao tumeuandaa kama wizara, na hivi karibuni chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo ambayo tumekaa na Wizara ya Fedha kwa ajili ya kubadilisha modo za financing za umwagiliaji, na sasa tunaelekea kwenye mfumo wa EPC ambayo tutafanya miradi mikubwa ya kielelezo kwa ajili ya kuchagua maeneo machache na kuweza kuyapa kipaumbele, na moja ya eneo ni mto Ruvu na mto Ruvuma.